Acha.
Ya. Dereva simamisha gari kwanza hapo hapo. Dereva simamisha kwanza.
Dereva shikilia namna hiyo. Jamani, watu wote njooni huku mbele, tukae sehemu moja.
Jamani,
Pembe on the stage. DJ, twende kazi. Twende baba. Huyo sasa. Hapo ndo anaanza.
MC, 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 MC. Wa Pembe, Pembe. Hivi mbona wanafurahia tunapocheza hawakurushia hata hela ya maji kweli?
Nami nataka kesho aje kumrushia Mungu hela ya maji. Kesho. Yaani kesho kila mtu aje na hela yake ya maji aje kumrushia Mungu.
Kwanzia hapa sogeni nyuma.
Kuanzia hapa.
Kwanzia hapa sogeni nyuma, mtaloana. Kama mna katurubai sogea.
Sasa una maana gani kuongea hivyo wewe? Una maana gani? Na mimi mdomo wangu.
Yaani maana yake baba, maana yake ni kwamba una mafuriko, unatoa mafuriko mdomoni.
Ongeeni nyinyi kama nyinyi.
Hilo nimeliongelea tu mimi, hata sielewi.
Yaani kama nyinyi ndio mna meno kamili, mna mapengo, ongeeni.
Samani. Huyu mwenzetu nikamwambia bwana Usangu na Kyela wanakuhitaji, kuna ukame, haendi. Kazi kuloanisha watu, loanisha mashamba, watu waende mpunga.
Sio mnachekelea tu ya kwa kwenu maneno ya maana.
Kesho ndio kuna mambo taslimu. Unajua aliyetuumba naye lazima tumkumbuke. Mpaka mbili ya Abeli akasema hata mara moja kwa juma, hata mara moja watu hawaendi.
MC wewe ongea la maana, ongea wewe MC.
Ila muache tabia mbaya. Okasenga akanenepi akanenepi, muache. Mimi nanenepa ndani kwa ndani.
MC, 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 MC.
Baba, nimekupata MC mwenzangu.
Hebu waambie kwanza, waambie kwanza kuna nini?
MC namba 2. Jamani, tunawakaribisha pale Bethel Miracle Center. Ni siku ya kesho kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Ndio. Kituo cha mbinguni pale.
Kituo cha mbinguni inawezekana kuinuka tena.
Ndio.
Una shida zinakusumbua, mimi sijui shida gani, wewe ndiye unayezijua.
Ndio.
Inawezekana kuinuka tena.
Kwanza kesho ni kuanzia saa ngapi?
Wachawi wanakuchezea, kazi yao wewe ulali, kazi yao kuja kukukandamizia na kubeba mizigo yao.
Ndio.
Inawezekana Yesu kukupa kinga ya uzima. Ni siku ya kesho pale Bethel Miracle Center, ni kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kuanzia saa ngapi? Kuanzia saa ngapi? Aha.
Watu wote mnakaribishwa.
Ni wiki nzima au ni kesho tu?
Hii umesemaje? Yaani mimi naongea unanifanyaje?
Nifikie una lapu.
Ndio maana unanenepa ndani kwa ndani hivyo hivyo.
MC, waambie walete wagonjwa, silete wagonjwa.
Jamani, walete wagonjwa walioshindikana Muhimbili, walioshindikana rufaa, walioshindikana hospitali zozote, hata wale walioshindikana kwa kina Sangoma.
Ndio. Ndio.
Yesu mtenda miujiza ataenda kuwafungua.
MC, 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 ulisema kwamba kuna mtu mmoja alienda kwa mganga, aliambulia nini?
Unasema? Mganga akamwambia lete jogoo.
Ehe.
Mganga, umeona? Mganga akamwambia lete jogoo.
Ndio.
Mganga akapenyua jogoo na maji ya moto yeye, afu akamwogeshea. Lakini aliporudi nyumbani shida bado ziko.
Pale pale.
Yeye hata miguu hakuambulia kula. Vyote alikula mganga na familia yake.
MC, MC, ngoja niongee mwenyewe sasa. Jamani, tunakaribisha kwenye kongamano itakaanza siku ya kesho katika kanisa la Bethel Miracle Center, kituo cha mbinguni. Inawezekana kuinuka tena. Mtumishi wa Mungu Jonathan Kiando atakuwa akihudumu katika kongamano hilo litakaanza siku ya kesho mpaka siku ya Jumapili. Hapa ni kazi tu. Barikiwa sana studio.
Ya tukiwa katika viwanja vya Kabwe, tukiwa na Special Entertainment filamu hapa Special Entertainment TV pamoja na ITV. Bana.